Kwa majina anaitwa Mhandisi Matthew Sichilima, meneja wa wilaya ya TANESCO Usa River inayohudumia halmashauri ya Meru iliyopo katika wilaya ya Arumeru. Tupo kijiji cha Kwansio ambapo tunafuatilia utekelezaji au tunaangalia utekelezaji wa miradi ambayo inatekelezwa na awamu ya sita ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Mradi huu umeanza 2021 mwezi Machi na kukamilika Septemba 2023. Kijiji hiki cha Nkwasio ni moja ya vijiji 15 ambavyo vimenufaika na mradi huu, ambao kwa halmashauri ya Meru peke yake mradi huu uligharimu gharama yake ni bilioni 1.75, na kwa kijiji hiki pekee mradi huu umenufaika, gharama ya mradi uliotumika hapa ni milioni 116. Mradi umekamilika kwa 100% na mpaka mradi unatekelezwa tayari ulikuwa umefikia lengo la kuunganisha wateja 45, lakini mpaka sasa tunapozungumza mradi umeshaunganisha wateja zaidi ya 100, na manufaa yaliyopatikana kwa kutekeleza mradi huu wa umeme ni mengi. Taasisi za kijamii zimepata huduma, tuna shule zimepata umeme, makanisa, nyumba za watu binafsi, ofisi za zahanati, lakini pia shughuli za kiuchumi mbalimbali ikiwemo mashine za kusaga kwa ajili ya kurahisisha maisha na kufanya maisha yawe bora kwa wananchi wa kijiji hiki cha Kwansio. Miradi ya umeme ni miradi endelevu na mradi huu umetekelezwa ndani ya serikali ya awamu ya sita. Japokuwa design kwa maana ya mahitaji yalikuwepo tangu zamani, lakini serikali ya awamu ya sita ndio imekuja kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa maana ya mradi huu ambao ni wa awamu ya REA wa mradi wa vijijini awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, mradi umekamilika kwa vijiji vyote 15, lakini zaidi ya hapo tayari tumeshapokea miradi mingine. Tumepokea mradi mwingine wa vijiji 12 unaogharimu takriban bilioni 5, lakini haujaishia hapo. Tumepokea tena mradi mwingine wa vitongoji ambao umegharimu tayari karibia bilioni 2.7. Kwa hiyo serikali ipo kazini na utekelezaji wa miradi unaendelea kwa vijiji pamoja na vitongoji. Kwa sasa ukizungumzia halmashauri ya Meru tuko 100% kwa vijiji vyote kufikiwa na umeme, na kwa vitongoji tuko zaidi ya 76% kwa vitongoji. Na miradi haijaishia hapa, miradi bado inaendelea kwa utekelezaji. Lengo ni kuhakikisha vijiji vyote, vitongoji vyote na wananchi wote wanapata umeme.
Kwa jina langu naitwa Elisante Mani Nasari. Kwa hiyo mahali hapa, hata kipindi cha nyuma majengo kama haya yalikuwa yapo, lakini tangu umeme ulipokuja majengo yameongezeka, mashine yameongezeka na vitu vingi.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha na sisi kijiji chetu kuwa miongoni mwa vijiji ambavyo vimefikiwa na huduma hii ya umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kitu ambacho ni adimu sana kwa huku kwetu, lakini tunamshukuru huduma hii imetufikia na asilimia kubwa sana imewasaidia wananchi kuinuka kiuchumi. Moja ya vitu ambavyo tunaweza tukashuhudia ni kwamba kabla ya umeme kuwepo, kiwanja hapa kilikuwa kinapatikana kwa shilingi 200,000, lakini sasa hivi kiwanja kinapatikana kwa shilingi 150,000, milioni 1.5. Kwa hiyo ni moja ya faida ambazo tumeendelea kuzipata kwamba kumekuwa na mabadiliko ya kiuchumi pia kwa asilimia kubwa kwa wananchi. Kwa ujumla wananufaika wote, wageni na wenyeji, na imefanya kuwa na mchanganyiko wa watu kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya fursa hii ya umeme. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunashukuru sana uwepo wa mradi huu wa REA kwamba umewanufaisha wananchi. Ilikuwa na maabara na vifaa, lakini haikuweza kuvitumia kwa sababu ya kutokuwepo kwa umeme. Kwa hiyo imekuwa sehemu ya huduma zile zimekuwa karibu. Lakini sambamba na hilo pia, kwa mfano huduma za mashine hizi za kusaga na kukoboa zilikuwa ni moja tu ya diesel ambayo nayo ilikuwa inatumia location kwamba watu wanakuja kuanzia saa 11 ili wawepo kwa wingi ndio waweze kusagisha. Lakini kwa sasa hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni watu wanapata huduma. Akija mmoja anapatiwa huduma, wakija wawili wanapatiwa huduma. Kwa hiyo limefanya watu wamehamasika. Lakini pia Soda za baridi na vitu kama hivyo tulikuwa tunavipata King'ori, maeneo kama Makiwaru, lakini kwa sasa hivi hata hapa zinapatikana. Kwa hiyo imefanya watu kupata huduma muhimu kwa karibu, lakini sambamba na milango haya ya magrili kama unavyoyaona, huduma hii imekuwa inapatikana kwa karibu baada ya umeme kufika katika mazingira yetu.